Karibu sana mtazamaji wetu wa kipindi chetu hiki pendwa kabisa na bora, na leo bwana tumepata wasaa wa kuweza kukutana na Shehe Mwaipopo, moja kati ya mashehe ambao wamekuwa wakiilingania dini ya Kiislamu kwa muda mrefu, na katika masuala hayo bwana, kuna mambo mengi ambayo yanatokea, lakini leo tumepata wasaa wa kuweza kukutana naye, basi tutaweza kuzungumza naye na kufahamu mengi kuhusiana na yeye. Shehe, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, shekhe wangu.
Naam, naona mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Ndio. Sawa, katika pitapita zangu bwana, niliwahi kukutana na stori yako kuhusiana na wewe kuingia katika 18 za Alshabab, na nilivyoona neno Alshabab na sifa yao ni kikundi fulani hivi ambacho kinaonekana ni cha kigaidi, na nikapata maswali mengi ya kujiuliza kwamba ilikuwa kuwa vipi, na leo nikaona sio mbaya kuja kutaka kushare na wewe kwamba ilikuwa kuwa vipi mpaka ukaingia katika mikono ya Alshabab. Karibu sana Sheikh.
Asante, nashukuru. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru nawe binafsi kufunga safari mpaka hapa ofisini kwetu.
Sawa sawa.
Kwanza nizungumze, mimi si shekhe, mimi sio mwanachuoni, mimi si shekhe, mimi ni mhubiri.
Sawa sawa. Mhubiri.
Labda shekhe kwa umri, mimi ni mhubiri wa Waislamu au wa dini ya Kiislamu. Kazi yangu kubwa ni kufanya mjadala baina yangu na wasiokuwa Waislamu. Kazi yangu ya pili kupresenti amani na kuwapa moyo, kuwafariji Waislamu wenzangu.
Sawa sawa.
Sasa nakumbuka nilikuwa Mombasa nafanya muhadhara, nikakutana na kijana mmoja wa Kisomalia anaitwa Anwar Ali Abdi. Wakati wa Anwar Ali Abdi hajakuwa mhubiri. Sasa hivi ni mhubiri, anahubiri pale Nairobi, Kenya, pale Eastleigh karibu na garage.
Okay.
Akaniambia, shehe, unaonaje twende Somalia tukahubiri dini? Nikamwambia Somalia wote Waislamu. Akaniambia watu wanauana hawajui dini, twende.
Yaani ni Waislamu lakini hawajui dini.
Ni vichwa ngumu kweli kweli. Na ili kidogo tutalizungumza mbele shekhe, kwamba watu wajue si kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akaijua dini. Si kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akaijua dini. Na si kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akaijua Qur'an.
Okay.
Na si kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akaifuata Qur'an. Hivi vitu Waislamu naomba waviangalie kwa umakini.
Sawa sawa.
Katika watu wanaojua kusoma Qur'ani, hata mtoto mdogo wa miaka 7 ni Msomali.
Okay.
Lakini katika watu ambao hawana uvumilivu katika vita ni Wasomali. Katika watu wanaosali misikiti, mimi sijawahi kusali mji ambao msikiti unajaa alfajiri ila ni Somalia.
Wako vizuri.
Wasomali sala hata iwe vipi atasali tu. Hata umuone ni mtu wa hovyo kweli kweli, Msomali atasali tu. Sala wao ni amri, yani wanaitekeleza, lakini yale wanayoyafanya yanaendana na sala, sababu sala iliyokuwa bora mbele ya Mungu ni ile inamzuia mtu na mambo mabaya, ndio sala. Na sisemi kwamba Wasomali yote, naomba wasinukuu vibaya au wakaona huyu bwana anashambulia Wasomali. Hapana, katika watu kwa kweli wanaojitahidi kusapoti dini duniani ni Wasomali na Waarabu,
Wasomali na Waarabu
hata kama wana mabaya, hata kama wana madhaifu,
wanachinjana, wanafanyaje?
lakini ukiwaambia swala la dini, Msomali na Mwarabu yuko front na wanaheshimu sana dini
Japokuwa dini hairuhusu matendo ambayo wanafanya.
ya. Lakini ukimwambia fanya jambo la dini, atakusikiliza, atalifanya na lake ataenda kulifanya.
Okay.
Ili lazima tuseme kweli. Na ukimkuta Msomali kanyoka, wallahi utampenda. Ni watu wazuri kweli kweli, wapole.
Sasa kwa experience yako, ile ni asili kacha yao kuwa na ukatili wa namna ile, ama ni nini, ama inachagizwa na nini?
Ni asili tu shekhe, ni asili, lakini ni watu wazuri sana kukutana naye.
Okay.
Wallahi wanatoa. Kuna Msomali mmoja alitufanyia jambo Nairobi mpaka alilia, mimi mwenyewe aliniliza machozi, nililia. Msomali kwenye dini na akiamini wewe unafanya kazi ya Mungu, shekhe, Msomali atakulinda kwa vyovyote. Nakumbuka wakati tunaingia huo mji unaitwa Berbera, tumetoka Nairobi tukaja mpaka Mogadishu. Mogadishu wakati ule kuna majeshi ya AMISOM, kuna Ethiopia iko kule Somalia, kuna Kenya jeshi liko kule, kuna Warundi jeshi lilikuwa kule, majeshi yote yako pale AMISOM. Tulipofika pale tukashindwa, tukapanda ndege tukaja kutua, tulikuwa tunakwenda Somaliland Hargeisa. Na ile Somaliland ilikuwa ni Somali, Mogadishu yote ni moja, ikagawika.
Somalia ni kubwa sana, kubwa mno. Ukisikia Puntland yote ilikuwa Mogadishu. Somaliland yote ilikuwa Somalia Mogadishu. Huku Ethiopia kuna jiwe la Ogadeni wamechota la huku nalo. Upande wa Kenya hii Garissa yote ilikuwa Somalia yote. Ni nchi kubwa sana ilikuwa. Sasa tumetoka pale, mimi nilikuwa nimevaa suruali na shati. Tumetua mji unaitwa Berbera. Ndege zilishindwa kwenda kule Somaliland Hargeisa International Airport.
Aha.
Tukatua Berbera.
Sawa sawa.
Baada ya kutua pale, tunapita pale mlangoni kwenye zile mashine zao, Msomali mmoja akaniangalia akamwambia mwenzake, huyu arudi, hakuna kupita.
Akaangalia wewe.
Wallahi, sema huyu arudi, hakuna kupita.
Aligundua nini kwako?
Akasema huyu kafiri, hakuna kuingiza kafiri kwa Somali.
Kwa sababu gani?
Na sura hii Wasomali wote sura zao zimenyoka, mipo yangu pana, nywele ngumu, kwa kafiri. Na Wasomali wote, Msomali yoyote wanafanana, sura zao ziko zinaeleweka.
Kwa maana hiyo sasa mentality yao kwamba wanaona Wasomali ndio ambao watakatifu, wengine wote ni makafiri.
Msomali anahesabu, kuna wale Wasomali wanahesabu kwamba kama sio Msomali wewe sio Muislamu.
Kweli?
Yaani wao wanamjua Mwarabu tu ndio Muislamu, anaita rangi ya Mtume. Lakini ni wachache wanaofikiri hivyo, ni wachache, ila wakikuona ni Muislamu kweli, wallahi wanakupokea. Wacha nikueleze kitu.
Aha.
Yule mwenzangu akawaambia, hapana, Muislamu, tunaomba ID yake. Nikatoa kitambulisho, kaona Saidi Nestori Mwaipopo. Wakasema hii Nestori wewe kafiri.
Aha.
Nilikuwa nachukia kweli hayo maneno hayo, ilikuwa inaniumiza sana.
Kuitwa kafiri.
Nikamwambia mimi Muislamu, soma surati Fatiha na sali vipi? Nikasoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Yule Msomali akaja akanikumbatia akasema marhaba wallahi.
Kafurahi.
Ana Somali. Akafurahi sana akasema basi piteni, piteni. Akamwambia yule mwenzangu, huyu ni mhubiri, nashirimisha watu. Wanaongea kwa Kisomali sasa. Ananitafsiria yule. Tukapita mpaka mji unaitwa Berbera, na ni Somaliland Hargeisa. Tumefanya dawa kule vizuri, nchi ile ina amani, wapole watu wake wale Maisaka. Wakatukirimu vizuri sana. Baadaye tukatoka hapo na ndege, mwenzangu akasema twende Djibouti.
Djibouti.
Wasomali wametuomba wakasema nendeni na Djibouti. Tukapanda ndege mpaka Djibouti. Djibouti nakumbuka tulifikia hoteli moja inaitwa Dar es Salaam Hotel.
Dar es Salaam.
Yes, ipo Djibouti, hoteli moja nzuri sana.
Aha. Sawa sawa.
Lakini tukalala pale, ni nchi ambayo iko chini ya uangalizi wa Marekani. Tumefanya dawa pale siku mbili tatu, baadaye tukaondoka. Ile nchi na mashaka mashaka vile vile. Wakati wa Alshababu wanatikisa kweli Somalia yote, ukanda ule wote. Wanatikisa kweli kweli.
Magaidi.
Vibaya mno.
Stori zao ni nyingi.
Yaani ukapata wanapita na kichwa tu, wala wana maelezo.
Wanachinja.
Wanakula kichwa. Sasa tukarudi na ndege tukatua Berbera. Lengo letu tutue pale, tulale, kesho tuunganishe mpaka Mogadishu, tutoke Mogadishu Nairobi,
Aha. Mrudi sasa Kenya.
turudi Kenya. Tunafika pale wanatuambia jamani, hamwezi kwenda Mogadishu. Hali ni mbaya sana, airport iko chini ya uangalizi mkali mno, mnaweza mkadunguliwa hata ndege haitui. Yaani AMISOM na Alshabaab zinapigwa si kawaida. Kwa hiyo nyinyi bwana hamwezi kurudi. Wakaniambia wakikuona kama hivi wewe sura yako ilivyo, watasema ni jeshi wa Kenya.
Okay.
Wakakamata serikali. Mpaka wakajiridhisha kwamba wewe sio jeshi, umeumia. Na wakikukamata Alshabaab watasema ni jeshi wa Kenya. Wakikukamata jeshi la Kenya lenyewe kwa jinsi ulivyo, watasema ni Alshabaab, umetoka Kenya, umekuja kuwasaidia. La, mimi tumbo likapiga grrrr, akiamua hii shehe.
Kuna hii changamoto.
Sasa nikamuuliza tunafanya nini? Akasema kwa kukusaidieni, labda tukutoweni hapa mpaka mji mmoja unaitwa Burao. Mkifika Burao mtatafuta usafiri wa kwenda mpaka boda ya Kenya na Somalia kule Mandela, mtatokea Mandela. Nikamuuliza ni siku ngapi, masaa mangapi kutoka hapa? Akasema ni wiki 2 barabarani. Haki ya Mungu.
Kwa basi.
Hakuna basi, kuna hizi bisi, hizi haisi. 2 weeks mko barabarani.
Akaambia mtapita miji mingi na huko nako mnakokwenda kuna Al-Shabaab.
Walizagaa maeneo hayo.
Walizagaa.
Ni kundi kubwa.
Ilikuwa kundi kubwa wapi, ni vurugu. Unasikia walikuwa Al-Shabaab la 7,000.
Okay.
Walikuwa 7,000 tu. Lakini vurugu yao, tatizo walikuwa wanaenda wanapiga bunduki watu ovyo.
Sio ya mchezo. Magaidi.
Hey. Sasa watu wanafikiri Al-Shabaab ndio wale wanaoteka meli. Hapana, wanaoteka meli wengine au Al-Shabaab watu wengine.
Kwa kuna watu labda wakawa wanatumia njia ya Alshabaab, machafuko ya Alshabaab kufanya shughuli zao za kiharifu.
Ewa. Na ndio maana sema nasema jamani, amani ni kitu muhimu sana katika nchi yetu. Mtu ukimwambia anakuona kama unajipendekeza serikalini, unajipendekeza kwa Samia, unajipendekeza sijui kwa polisi, CCM. Mimi huwa nazungumzia amani nchi, uzalendo wa nchi. Uzalendo ukishatoka katika nyoyo za watu, mtu lolote anafanya. Somalia kila mtu ana bunduki.
Ni kawaida.
Uzalendo haupo tena kwa sababu ya ukabila, wakaingiza na lugha ya dini.
Yaani
Unajua kuna kitu kibaya kama kumchochea mtu, kumtengenezea mapambano ya kidini, lolote unaweza kufanya.
Imani ni kitu kikubwa.
Kikubwa sana, uwe Ukristo uwe Uislamu, lolote mtu anaweza kukufanya. Sasa hapa mimi naomba jamani, tulinde ndimi zetu, wanasiasa na viongozi wa dini. Amani ni kitu muhimu. Unaweza ukakaa miaka yako yote, maisha yako hujafika Mbeya kwenda kumwona baba yako. Ukipita barabarani unakula risasi. Kuna watu mimi nawajua, nimekutana nao baadhi ya nchi, anakwambia mimi sijui mama yangu yuko wapi wala baba, nipo mimi nimekimbia vita na sijui kama wako salama. Mawasiliano ya simu hamna, ni shida tu. Imagine. Lakini ukifika hapo baadhi ya Watanzania anakuona wewe kibaraka. Jamani, amani nchi inapovurugika, si CCM, si CUF, si Chadema, si serikali, kila mmoja atakuwa anakufa na lake. Na tunapoingia kwenye mapigano, sisemi wewe ni CCM au ni vurugu mechi tu, mpira wa kona.
Yaani watu wanauana.
Sasa juzi nilikuwa nasikia naangalia kwenye mitandao, dada yetu Mange Kimambi, yeye yuko Marekani, anatoa takwimu, anasema wezi walioiba nchi hii, kawataja viongozi wa serikali mpaka makamanda wakubwa wa jeshi la polisi kawataja huko. Sasa ukiuliza Mange Kimambi yuko Marekani, hawa watu wamewajuaje? Yeye yuko hapa.
Anapewa taarifa,
Ina maana anapewa taarifa na Watanzania wenyewe, si wazalendo. Huo sio uzalendo, huo ni unafiki. Wewe umeapa kulinda siri za nchi. Kama huyu mtu umemwona ni mwizi, viko vyombo vya kuweza kwenda kuripoti wamshughulikie. Sasa unapochochea hivyo, mtu anakaa anaumia, anasema kumbe tunakosa madawa, tunakosa hiki, watu fulani wanachukua mali ya serikali. Anaweza akafanya lolote. Imani ya nchi na imani ya serikali inatoweka. Sasa tatizo ni kwamba nimefanya uchunguzi ndani ya Tanzania, kuna watu wako ndani ya serikali lakini wasaliti wa serikali. Haya nasema kwa mdomo mpana.
wanatoa siri za nchi.
Wako ndani ya serikali ni wasaliti wa serikali, wanatoa siri, wanavujisha. Kwa sababu kama mimi nimekuona wewe ni mwizi, ni mtumishi wa serikali, ziko taratibu. Siwezi nikaenda kwa maofisa wanne watano wa serikali wakanikataa wakati napeleka habari za kweli.
Huu usaliti unaweza ukafikiri unatokana na nini?
Usaliti ni chuki binafsi, husda, kwamba kwa nini labda huyu awe rais, kwa nini huyu awe waziri mkuu, kwa nini huyu awe katibu tawala, kwa nini huyu awe nani? Hapana, basi mimi nitakuwa nasaliti serikali ili tuiangushe
Wote tukose amani,
wote, tukose. Wewe umemwaga mboga, mimi namwaga ugali, wote tulale njaa. Lakini hamlali njaa nyinyi, nchi ikiingia kwenye matatizo, Rais Samia hawezi kudhalilika, waziri mkuu, mawaziri wote wana diplomatic, wataruka na madege, watakwenda kama Ulaya na maisha yao safi.
mimi na wewe.
Mimi na wewe kufa tutakufa, cha moto tutakiona. Haya naieleza, nataka nieleze ndio yaona Somalia. Kwa hiyo tunapozungumza amani, ndugu zangu wa Tanzania, Waislamu na sio Waislamu, tuwe makini sana. Somalia haikuwa na chama cha siasa, walikuwa wanaitawala kwanza kidemokrasia na kama hivi, na wakataka kutawala kidini, na Somalia ndio nchi pekee yake ambayo haijawahi kujengwa kanisa.
Haina kanisa.
Haina kanisa. Somalia ndio nchi pekee yake watu wote wanazungumza lugha moja, Kisomali. Shule wanasoma Kisomali na Kiingereza, wanasoma na Kiarabu.
Kwa upande wa huku, kwa upande wa Barawa wanasoma na Kiitaliano. Ni Somalia peke yake, nchi ambayo haijawahi kutawaliwa ni Ethiopia tu duniani. Kwa hiyo wale watu jiulize, kwa nini sasa wameuana? Kwa sababu Uislamu hauruhusu watu kuua.
Wao Uislamu wao ni upi?
Uislamu wao ni upi? Ni vitu vilitengenezwa kama hivi hivi Tanzania, kama hivi hivi viliandaliwa vizuri na watu wanaojua kutengeneza fitina na majungu ambao ni wazungu.
Sasa nimekuwa nikiona hii kauli sio mara moja mara mbili kuhusiana na kwamba kutokana na matendo ambayo wanafanywa na Al-Shabaab, Al-Qaeda, nini, vikundi vya watu hao, ambapo moja kwa moja inaonekana hao watu ni Waislamu directly kabisa. Watu wamekuwa hata wanapokuwa wanabishania mambo ya hoja za dini na nini, wanasema kwamba Waislamu wao ni magaidi, yani wana roho mbaya, kukuchinja ni kitu cha kawaida.
Tumetengenezewa hizo sura, tumeandaliwa hayo mambo. Ukitaka kumuua paka au mbwa mpe jina baya. Sasa Waislamu wameshatengenezewa haya na wazungu kwamba sisi ndio wabaya, lakini tuangalie chanzo ni nini? Kwani majambazi wote wanaua duniani ni Waislamu? Wamo na sio kwa Waislamu,
Ila makundi makubwa ya kigaidi ni ya Kiislamu.
yameandaliwa na wazungu. Mimi niliwauliza Alshababi, tumetoka hapo shehe, tumekwenda mpaka Burao. Tumefika Burao kama saa, tumeondoka saa 5 asubuhi. Tumefika Burao kama saa 7 hivi. Tumepita mji mmoja unaitwa Sheikh. Ule mji una baridi sana, ni green, mji mzuri sana, very comfortable mji. Wakati tumepita Sheikh, tunakwenda barabarani, nikaona Msomali mmoja amefunga kikoi na ana t-shirt. Alafu yule Msomali kakaa pembeni ya barabara, mmoja akaja akaweka SMG barabarani. Yule wa huku nikaona ana koki bunduki, na ndani ya gari yetu tulikuwa na bunduki, tulikuwa na SMG na yule jamaa wetu anatembea na SMG na bastola.
Yaani kutembea na risasi ni silaha, ni kitu cha kawaida.
Amesema mimi atakayesimamisha na mtwanga risasi, anasema mimi nilikuwa askari jeshi wa Siad Barre, kwa hiyo najua kutumia silaha hapa, najilinda. Tunafika yule bwana anatusimamisha, yule Msomali alivyoweka bunduki barabarani, nikamwambia usimame, akasema wacha we. Anaipita ile bunduki. Alivyoipita yule Msomali alipeleka risasi, haki ya Mungu. Alipiga risasi nyuma yangu zikapita mbili.
Alipiga gari
Nikapiga gari zikapita nyuma yangu. Yule bwana nikamwambia mimi yule Msomali mwenzangu Anwar, alimwambia asimame huyu. Mbona mtu hana akili huyu?
yule mhubiri mwenzako.
Nikamwambia mwambie asimame kwa Kisomali, akamwambia. Shekhe simama bana. Akasimama. Nikamwambia wewe mbona mtu mjinga? Wewe unataka mke huyo mtu yule na bunduki? Akasema iko bunduki, na nikamwambia mpumbavu wewe, yule ameshaweka chemba mpaka ukachukue bunduki ni leo. Anatuangalia. Unataka kusababisha itufi? Yule bwana Msomali alipopiga akaja mpaka pale dirishani. Akasema kwa nini wasimamisha afu hamtaki kutii amri? Kwa nini? Anazungumza Kisomali, mwenzangu ananitafsiria. Yule bwana akasema mnakwenda wapi? Tukamweleza. Akasema sasa nataka hela ya sigara na malungi.
Yaani ni ubabe, maisha ya ubabe.
Ni ubabe tu, maisha ya kibabe, kijana mdogo kama ule mkuta amejikoki. Wallahi, nataka hela ya sigara na malungi. Kwa Kisomali.
Wababa wazima mmetulizwa.
Na hapo anatuambia ametutolea salamu, salamu alaykum walia.
Hapo ndipo unapoonekana Uislamu ni ugaidi.
Sasa wala watu vichwa ngumu kuliko. Sasa wameshaharibikiwa. Bunduki kila mtu anayo.
Ni kama kumiliki simu kwa sasa hivi.
Yani kule ubabe ndio maisha. Kama uwezi ubabe utakula jeuri yako. Nikamuuliza mwenzangu anataka bei gani? Akasema milungi ni $1 na cigarette $1, kwa hiyo $2. Quickly quickly. Mimi nikaingiza ndiki. Baadaye nilipotoa mimi nikatoa $2 nikampa. Akasema haya na risasi niliyopiga mtalipa. Mlikaidi amri.
Yaani risasi zake haziendi bure.
Haziendi bure. Akasema na hii $1 $1 $2. Come on. Nikaingiza. Wallahi badala yeye aseme asante, mimi nilisema asante.
Baada ya kuachia.
Mimi nilimshukuru nikasema thank you. Thank you sir. Nikasema
Baada ya kuachia muende huru.
nikalishukuru nikasema asante asante sana. Shukrani ya shekhe. Nikasema kwenda. Abana kutazama mimi kwa Kisomali. Tumekwenda mpaka huo mji unaitwa Benezuela. Burao.
Burao.
Burao tumefika pale tukaenda msikitini kusali. Mimi peke yangu kwa kweli walitupokea. Shehe, tumeenda kuzungumza msikitini wallahi mpaka Wasomali walilia. Niliwaambia mnavyoana. Kwa nini mnamwaga damu za watu?
Kwa nini mnafanya vitu ambavyo Mungu hakutaka? Aisee, walilia sana msikitini, walilia sana Wasomali, walikuja wakanikumbatia. Sasa wakati nakwenda hotelini, tulipofikia watu shekhe wananifuata, wanakuja kuniangalia, walia kale, walia kale, wanakuitana, wanaitana, walia kuja uone kafiri na silimu. Aisee, wale watu waoga wanashangaa, hawajui maskini.
Wanakushangaa wewe.
Unajua sasa, kumbe watu utaona kumbe hawajui.
Wanahisi dini ni muonekano,
Wanakuja wanashangaa, salamu alaikum ya shekhe, mashallah, barakallahu fi Allah.
ni kama umekuwa kama kivutio fulani, si kitu cha kawaida.
Yaani pale kaambia mwenzangu mimi siendi tena kusali bwana, watu wana mambo ya uzi. Akaniambia twende shekhe. Tumeingia hotelini wa Somali pale mlangoni hawatoki. Mimi na sasa tumekuja kuona kafiri na silimu. Tumekaa pale kama siku 3, siku tunaondoka walikuwa wanyonge sana.
Mm.
Kwa ufupi ni kwamba tumezunguka Somalia yote.
Mm.
Tulikuwa sasa tumetoka pale tumekwenda Venezuela, tumekwenda kule Njelel, tumekwenda tumezunguka maeneo mengi sana.
Mm.
Sasa wakati tunaingia Puntland, Puntland ni mji wa matajiri.
Mm.
Tumekwenda mpaka Bosaso. Bosaso wamejenga, ni mji mzuri sana. Somalia wana hela bwana. Ile nchi ingetulia shekhe, si mchezo. Somalia ingetulia na Kongo, Afrika ilikuwa very beautiful.
Mm.
Haki ya Mungu. Wazungu wanajua kutuvuruga.
Wanajua kupiga kwenye target
Kama ni kwenye mshono anapiga kwenye mshono, nyuzi zote nje.
pale pale.
Shekhe, wakati tunaingia Puntland tumebadilisha namba za gari.
Mm. Mm.
Tukakosa kule gari inaweza kutembea hata bila namba, plate number. Wala ukamatwe. Kodi ni yali ya mtu ulipo usilipe.
Yaani sheria hazifuati.
Sheria kuna miji haina serikali, serikali ni bunduki yako.
Yaani wewe mwenyewe utaamua unajitetea vipi. Kama hapa silipi, unaweza kupita kibabe unapita.
Kuna mji tumekwenda shehe, tulikuwa tunapita huo mji tumekuta kijana mmoja wa Kisomali yeye dalali, yani tuseme mpiga debe.
Mm.
Akamlazimisha Msomali mwenzake apande gari yetu. Akamwambia panda hii gari.
Mm.
Tukamwambia tumejaa, akasema kama mumbebi na kupiga ni bunduki. Wallahi ingia humo. Nitakuharibu, leta hela. Akatoa hela kama malipo, akamwambia sasa nisipofanya mimi nitakula wapi? Mimi na mke na watoto bwana. Akaingia mle. Shehe nikamwambia, akasema wewe takushusha. Mwenzangu akaniambia Mwaipopo, acha kaa kimya. Hii sio Tanzania, utabaki. Shehe, tumetoka
Mm.
tunaingia pale sasa mji unaitwa Puntland. Puntland matajiri wakubwa wa Somalia wako pale.
Mm.
Hawataki vita, wao wamejitenga kama nchi. Tukakuta Msomali mmoja ana bunduki imejifunga mikanda. Wallahi anakula milaa, jicho limemtoka. Tunataka kuingia awali. Simamisha gari. Akasema haya, toka moja moja, nasimama hapa mkono juu. Sasa nikashangaa, sasa bwana ndio mkono juu, kwani tuhalifu tu? Mwenzangu akaniambia nyosha tu mkono mwekundu sio. Nilipotoka nimenyosha, likaniangalia mimi nikasema likasema huyu kafiri huyu. Kaa huku. Wallahi kafiri kaa huku, au kama sio kafiri Al-Shabaab. Kaa huku na kwenda kuua Waislamu. Sasa nililia.
Mm.
Nilipiga kelele, nilitoa shahada. Mwenzangu akawahi kushuka akamwambia hapana, huyu mtu alikuwa Mkristo kasilimu. Kasilimu eh? Muslima eh? Nikamuuliza na mwenzangu, ana Somalia? Akasema Somalia. Somalia. Somali Kenya, mashaallah, barakallahu fi. Anakula malungu. Nikaniambia wewe Islamu, Islamu na nguzo ngapi? Nikaniambia 5. Nikaniambia taja moja moja.
Mm.
Nikataja. Wallahi yule Msomali alikuwa amevaa marisasi, akapeleka akalitupa lile bunduki, akaja akanikumbatia, marhaba, barakallahu fika, subhanallah, la ilaha illallah.
Anashangaa mtu wa aina yako kuwa Muislamu.
Hii yani wanashangaa, mtu amezaliwa hajawahi kumuona kafiri, anasema hivyo, hajawahi kumuona Mkristo. Kwa hiyo wale watu mimi wanawashangaa wale watu bwana, hawajui. Wewe unajua shekhe, unazaliwa nyumba hii kwa Mkristo, huyu Muislamu, hapa kuna nani, pale kuna Yahudi, pale.
Mm.
Wao hawajui na wanaishi.
Na watu wanaishi tu.
Akaja akanikumbatia, akashangaa sana, akawa mnyonge, akasema siulizi chochote, nafungua geti mpite. Wallahi kama taziwia huyu mtu nitapata laana mimi.
Tukapita.
Yaani wana hofu ya Mungu lakini wana matendo ya kikatili.
Yaani sasa mpaka nilikuwa najiuliza hao watu mbona wana hofu ya Mungu, ukiwatajia Qur'ani wanakuwa wepesi. Lakini waking'ang'ania lao mpaka lifanye. Kwa nini? Nikakuta hawa dini wamepokea kama mila, lakini hawasomeshwi, yaani hawasomeshwi ule kuishi na Mungu ndani ya nafsi zao.
Ile amani na upendo.
Hawana. Lakini ukimwambia mimi ni shekhe bwana, ninakuheshimu. Sio ukimwambia mimi shehe, mmoja nilimwambia shehe, alikuja na yale mahela yao yale Somali. Shilingi Somali, sijui ninayo. Ngoja nione. Nilikuja nao mengi humu, sijui kama ninayo. Au niliyatoa.
Ni pesa ya Kisomali. Ni pesa ya Kisomali ama ni nini? Okay.
Naona nilizitoa, nilikuwa nazo nyingi sana. Walinipatia, alinipa mengi sana hivi. Aliposikia nimesilimu akayaleta, wallahi uko nalia. Wallahi, ombea mimi dua. Nikasema nimepata hela kweli. Lundo amenipa hivi kama kwa huku ilikuwa ni milioni kama 100.
Yaani bunda lilivyojaa.
Bunda hili nikamwambia mwenzangu basi njaa imekwisha.
Umaskini kweli.
Umaskini bye bye, milioni 100 hii ya Somali. Akacheka jamaa, akamwambia hamna hela.
Ilikuwa ni kama kiasi gani?
Tumechange kwa hela ya Tanzania kama sijui kama 100,000 au 200,000.
Ndio bunda lote hilo.
Bunda hili haki ya Mungu. Sasa shehe, ninachotaka kusema Alshababu tulikutana nao wapi?
Aha.
Kuna mji mmoja unaitwa Kulinjeleli. Kulinjeleli tumeingia saa 3 asubuhi. Ule mji una baridi kali sana. Baada ya kufika pale, mimi nilikuwa nimevaa koti, nimekaa mbele ya gari natetemeka. Yule Msomali akapita, akaanga kijana tu kama hivi, kafunga kilemba, ana bunduki, ana ndevu, juu kavaa jaketi la kijeshi, anapita pale akawa anaangalia. Akanitolea salamu alaikum walia. Nikamwambia alaikum salam. Ana Somali? Nikamwambia hapana. Hakuna. Akasema kwa Kisomali, kafiri shuka.
Yaani ukiwa sio Msomali wewe ni kafiri.
Kafiri, yani wakati mmoja kafiri shuka. Kafiri, nakamata kafiri mimi. Nilivyoshuka akashuka mwenzangu. Akamwambia hapana, huyu sio kafiri, ni Muislamu. Amesilimu, toa shahada. Nikatoa ashhadu an la ilaha illallah, akasema basi wacha.
Lazima ajidhihirishe, ajithibitishie kwamba wewe ni Muislamu.
Yaani wao ni hivyo tu. Islamu akasema wacha. Sasa tumesimama pale tuna njaa sana, tujakula siku mbili. Tukaenda kuna kamgahawa hivi, tukawa tunakula. Imeshafika kama saa 6 hivi au saa 5 na kitu, azana inaaziniwa. Tukawa tunakula. Baadaye wakawa wanapita Alshababu wanaenda msikitini ile mabunduki yao. Mwenzangu akamwambia mama yule mwenye mgahawa, rudisha mlango bwana wasituone. Mama akasema, wanangu, acheni chakula nendeni mkasali. Alshababi hawa wakikukuteni hapa hamsali azana inaaziniwa, mtajuta kuzaliwa. Nendeni mkasali. Nikamwambia mwenzangu, bwana twende. Akaambia lakini sio wakikuona hawa. Nikamwambia sasa tutafanya nini? Tukikutwa hapa ndio tutaisua kwamba sisi sio Waislamu kabisa.
Ndo mambo yatakuwa makubwa.
Twende. Tukaenda tukasali. Wakati tunaingia msikiti wote wanaangalia mimi.
Wakushangaa.
Wewe ni kufikiria mimi jasusi, wewe ni kufikiria askari wa jeshi, wewe ni kufikiria mimi yaani kila mmoja anafikiria kivyake. Tulipomaliza kusali bwana, yakaambizana mfuatilieni huyo mtu. Tumeingia hapa kwenye mgahawa, tumekaa tunakula, vikaja vijana vitoto vile kama miaka 19 20 vya Kisomali, vina bunduki, vikakaa hapo vinaongea Kisomali, vinacheka, vinaniangalia mimi, vinacheka, vinaniangalia, vinakula. Baadaye nimemaliza kula mimi, kikaja kimoja kanisalimia, salamu alaykum Sheikh. Nikaitikia salamu, kaniuliza kwa Kisomali. Nikaona yule mtoto akaniuliza kwa Kisomali, amechukia, akachukia hapo hapo kabisa.
Yaani kwa hasira.
Wallahi kachukia kweli, akasimama mmoja pale mlangoni na bunduki na akakoki. Sasa yule mwenzangu Msomali akazungumza kwa Kisomali, akamwambia acheni nyinyi, mnaua Waislamu. Wako nafikiri mimi kwamba ni labda ni askari nimeenda kuwataki nini au kuwafanyia ujasusi.
Wakasema hakuna, twendeni kituoni. Twende, fanya haraka, fanya haraka, mikono juu.
Mhm.
Tukaondoka pale mpaka kituo, kuna kituo cha wao, wanajiita polisi wao, jeshi wao, usalama taifa wao, mgambo wao, mahakimu wao, majaji wao, rufaa wanakukatia wao, wanakutetea wao, wanakufunga wao wao.
Yaani kila kitu wao.
Tumefika pale bwana, tumewakuta wakatuhoji kama masaa 3, tukajibu. Baadaye wakasema weka lock up wa watu,
Mhm.
akia Mungu, weka lock up
Hawajaridhishwa na majibu yenu.
au kesho tutamalizana nao.
Mhm.
Baadaye wakati tunaingia lock up, mwenzangu mmoja yule Januari
Mm.
akalia kwa Kisomali akasema, subhanallah, la ilaha illallah, Alshabab mnatesa Waislamu. Akashtuka, kuna askari tulikuwa tumepewa mmoja alikuwa anamuita anaitwa Osama, mfupi mfupi. Osama akarudi akaenda akawaambia kwamba wale Waislamu tusiwaweke lock up, walale msikitini. Wakaja wakatutoa, laleni msikitini.
Mm.
Tumelala msikitini, wao wametuzunguka nje wanatulinda. Usiku ulipofika nikamwambia mwenzangu, eh bwana, hawa watu watapita na sisi, wanakula vichwa vyetu.
Mm.
Sasa tu tunasali kila baada ya nusu saa, kila baada ya dakika 5 waone wamekamata Waislamu.
Mm.
Yaani ili waone tu kwamba wamekamata Waislamu. Ni sala ambayo ilikuwa sio ya uchamungu, ni sala ilikuwa ya kinafiki, ili kuwaonyesha wale sala ya ria, kujionyesha.
Kuonesha, natafuta namna ya kujitetea kifo.
Sasa kifo kaka, wamesema kabisa kwamba tutawakata vichwa
Mm.
tukibaini. Basi tukalazimika sisi kusali
Mm. Mnasali lakini kiuongo uongo, yani ili
kiuongo uongo, kila baada ya dakika 10 kuswali sunna la kateni, imamu lillahi taala, Allahu akbar.
mm. Mm.
Kumbe wanatuchungulia dirishani, wanatuona.
Mm.
Baadaye kulipofika alfajiri, wakaja wakafungua mlango wakazini.
Mm.
Walivyoazini wakanaangalia mimi, wakamwangalia Msomali mwenzao tulikuwa nao, akamwambia pita usalishe.
Mm.
Nikamwambia kasome Qur'ani kama Sudesi ili waone huruma watu wachie.
Mm.
Akasoma Qur'ani kweli vizuri. Tunamaliza kusali, wakasema pigeni pingu watu wapeleke mji wa pili kwa Amiri Muminina. Tumeongea naye kule, ndo atatoa fatwa watu wakate vichwa au tuwaachie. Yanasema kwa Kisomali. Sasa mwenzangu anasikia, akasema, akaniambia Mwaipopo, sisi tusali raka mbili tu, tumuombe Mungu atupokee kuingiza jana. Sisi tunauawa. Wallahi. Nikamuuliza wamesemaje?
Yani ilifika hatua kwamba mmekubali sasa.
Sasa utafanya. Nikamwambia kutoroka hapa hatuwezi, akasema Mwaipopo, kwa gari tu bado tuna safari ya wiki nzima.
Mm. Mm.
Na misitu yote wameenea wao hawa.
Mm.
Tutaenda wapi? Labda Mungu afukue ardhi tuingie. Na haiwezekani. Simu tukamwambia tupeni tupige kwa watu, wakasema kuna kuchukua simu. Lete simu zote. Wakati wa kwenye gari tunaona watu wa Kisomali watatu wametoka Puntland, wametoka Bosaso, wanakwenda Italy.
Mm. Mm.
Walikuwa na hela nyingi, kama Wasomali wana hela bwana.
Mm.
Walikuwa na dola kama 30,000 na kitu.
Pesa nyingi.
Nyingi, wanaenda Ulaya.
Mm.
Basi tumekaa mle, wakaja wakasema piga pingu tuondoke nao.
Mm-hmm.
Tukaenda tukachukua gari yetu na gari yao, tukawa tunakwenda mji wa pili.
Mm.
Tumefika mji wa pili, tumewakuta pale ndio headquarter ya Al-Shabaab,
Makao makuu.
makao makuu ya Al-Shabaab.
Mm-hmm.
Pale tulijuta, pale tulilia.
Mm-hmm.
Tulilia shekhe.
Yani kilitokea nini hapo?
Tulilia. Walitupa maneno ya wazi tu kwamba nyinyi mnauawa kesho kutwa Ijumaa.
Dhahiri,
Bila chenga. Nyinyi Ijumaa mnaenda kuuawa.
no doubt.
Yes. Mwenzangu akamwambia basi naomba nisali raka mbili. Akamwambia hata 100 wewe sali tu.
Lakini kifo kiko pale pale.
Kiko pale pale. Mwenzangu akawauliza sasa nyinyi kwa nini mnatuua sisi na mnatutesa?
Mm. Mm-hmm.
Ile moja likasema nyinyi mkitukamata sisi kule kwenu sio mnatuua na kututesa. Vile mnavyotufanya nyinyi na sisi tunafanya hivyo hivyo. Mwenzangu akamwambia lakini sisi sio wale, sisi sio askari.
Mm-hmm.
Likasema wewe tulia. Baadaye akaja kiongozi wao.
Mm.
Huyo kiongozi amekuja ndio amiri wao.
Mm.
Alikuja na ndevu, kavaa kikomba cha kijeshi.
Ndevu nyingi kweli kweli.
Yes, mpaka hapa.
Mm.
Ndevu imeiva. Alafu nakumbuka alikuwa amefunga nyong'onyo kwenye kombati yake. Ile mipira kuchapia watu.
Mm. Mm.
Alafu alikuwa amevaa kilemba.
Mm.
Alafu alikuwa ana chini kavaa kama buti au yebuyebu kama sikosei.
Mm.
Alikuwa yuko fiti. Alafu alikuwa amefunga hapa bullet, zile bomu za kutupa.
Mm.
Alafu hapa alikuwa amevaa bullet, ameweka magazini 4 hapa.
Iko vizuri kwa namna yoyote ile.
Yuko vizuri, yuko tayari. Kiunoni alikuwa na bastola.
Mm.
Alafu alikuwa ameshika AK47.
Mhm.
Akaniita, akamwambia wewe njoo kuja kwa Kisomali. Ale olia. Nikasimama, akaniangalia, akasema sikiliza wewe.
Mm.
Kama ni Mkristo sema, kama ni Muislamu sema, kama ni mnafiki sema.
Mm. Mm.
Mwenzangu akawa anatafsiri, anasema hivyo, anasema. Nikamwambia shekhe, mimi ni Muislamu. Wewe si askari? Nikamwambia mimi si askari, mimi ni Muislamu raia.
Mm.
Sijui hata bunduki nashika vipi. Nani kakwambia uje huku?
Mhm.
Nikaeleza siku ni watu wa dawa, tunafanya mahubiri. Leta bagi yao. Wakachukua begi wakasachi, wakakuta Qur'an na Biblia. Wakasema Biblia ya nini? Huyu kafiri kweli?
Mm.
Huyu Mkristo, huyu Mkristo huyu.
Mm.
Nikawaeleza, okay. Nilikuwa na cheti changu cha kusilimu, nilipewa hapa na BAKWATA.
Mm.
Wakakiona wakasema kweli. Sasa wewe unasema sio askari?
Mhm.
Nikamwambia sio askari. Wewe ni Muislamu? Eh. Yule mmoja nikasema, kulikuwa na mtoto mdogo huko pembeni kameshika bunduki, kakasema shekhe kwa Kisomali, ulivyonituma kule boda ya Kenya, Mandela pale boda ya Kenya na Somalia, kwenda kuangalia majeshi ya Kenya yanavyokuja huku, huyu bwana nilimwona analinda mpaka, amevaa combat za jeshi, akiamu kanichoma, na alikuwa amebeba bunduki G3.
Mm. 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 Kakuchoma.
Nikamwambia mdogo wangu, hebu niangalie kwanza mimi nilivyo, naweza nikahimili vishindo vya kijeshi, nikatrain jeshi na jeshi wakanivika combat, nikashika bunduki.
Mm. Mm.
Akasema ni huyu huyu.
Anasisitiza.
Sasa yule mtoto alichanganyikiwa au aliamua kuniuisha tu. Lakini nashukuru Mungu shekhe, mtu anaweza kuwa mbaya lakini wana wema.
Mm.
Wale Alshababu wakaambia yule mtoto acha, yule kiongozi acha, utajua tu. Yule mtoto akakaa kimya. Yule kiongozi akaniambia hebu simama.
Mm.
Nikasimama. Tembea hapa na pale, nikatembea. Rudi, nikarudi. Vua shati, nikavua. Akaniangalia kifua, akaniangalia humu, akaangalia mkono. Shehe na psychology ile majitu.
Mm.
Akasema huyu sio askari wala bunduki haijui.
Namna ya kutembea,
Sijui alinijuaje namna utembeaji wangu bwana.
kifua, mikono na nini,
Akasema huyu hata mazoezi hana, huyu sio askari.
yaani namna tunapotembea na huyu hamna.
Akajua hamna lolote, nikasema ni wale Waislamu na lala lala msikitini tu. Hii hapana, ile Islamu mujahidina.
Mm.
Peleka kule tu ikapumzike, isubiri kula maziwa ya ngamia.
Mm.
Wallahi nilisali na kamili pale pale mbele yake. Yalicheka,
Wakati una swali.
Shehe alicheka, yanasema kwa Kisomali umeponea tundu la sindano, tumekula kichwa.
Yaani ni wachache ambao wanapona kama wewe.
Mpaka mwenyewe alicheka, akasema una bahati wewe. Ukifika nyumbani nenda ukafanye sadaka. Haki ya Mungu.
Haponi mtu hapo.
Shi Alshababu ni watu hatari. Hatari, hatari, si watu wazuri. Yaani mtu akikwambia wewe ni Alshababi.
Mm.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Nilikuwa na haya mafuta haya.
Mm.
Nilikuwa na machache.
Okay.
Nilikuwa kama na chupa kama 50.
Mm.
Hapo ndio waliponipenda sana Wasomali. Haya mafuta ambayo Watanzania wengi ukiwaambia mafuta haya yanatoa tiba, mwingine anaanza kudiscuss.
Mm.
Wallahi aliwapa shetani popote yupo.
Okay.
Mashetani popote wapo. Hata Somalia watu wanaumizwa sana majini.
Mm.
Husuda popote ipo.
Dunia nzima.
Dunia nzima brother. Haya mafuta yamewasaidia sana Wasomali sana.
Uliwalingania dini na kuwasaidia.
Nikawaambia nayo haya mafuta ngoja nionyesheni shehe, kila nilimshika na jina naanguka. Haya mafuta.
Okay. Yeah.
Akajitokeza tajiri mmoja akasema, leta yote, walinipa pesa. Pamoja hii ni shilingi 20,000. Na kwa bahati nzuri tumekuwa tunawatumia watu wakiwa Ulaya, Tunawatumia kwa DHL haya mafuta.
Mm. Mm.
Watu wakiwa mikoani tunawatumia. Namba zetu za simu ni 0756 36 19 06. Hiyo ndio namba yetu ya simu. Kwa hiyo mtu yote anahitaji mafuta, kama yuko nje atapiga kutumia WhatsApp, kama yuko ndani apige namba ya kawaida.
Okay.
Mimi napatikana Dar es Salaam, ofisi yetu ipo Magomeni Kagera.
Okay. Na ni kwa ajili ya watu ambao wenye matatizo ya aina yoyote yenye kishirikina.
Ya aina yoyote ya kishirikina, hata sio kishirikina. Mfano kama mtu miguu inakuwa na ganzi, maumivu makali ya kichwa, kuna dalili za mtu za ushirikina na dalili ya maradhi ya kawaida. Sheikh, haya ni mafuta ya nuru.
Okay.
Mungu ametaja ndani ya Qur'an katika surati Nuru, sura 24 aya 35. Mungu anasema ni nuru juu ya nuru.
Okay.
Na shetani yoyote, wamekuja hapa watu kutoka Belgium, wanakuja hapa Burundi, wanakuja na tunawatibu Watanzania wengi. Mtu anakuambia nimetupa hela Ulaya, natuma kila siku, na hata hivi leo nakwenda kutuma. Huyu mama alikuwa ananipigia simu, kapiga simu kutoka Marekani, sikupokea hapo, ameshatuma pesa yake, naenda kumtumia kwa DHL.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo niwaambie kwamba Watanzania yoyote mwenye matatizo, mtu anakosa kuzaa, anashindwa kuzaa, unashindwa kukaa na mke, kutamani kuacha au kuachwa, unashangaa tu mtu amebadilika ghafla, anaingia kwenye uzinifu, kumbe alikuwa mtu mzuri. Unafanya kazi pesa upati, ukipata pesa haikai, unachokiwa na watu maofisini, ukisema wewe leo unasema nini?
Sawa.
Ni wazi watu wameshavuruga nyota yako. Nyota ni kitu muhimu. Sasa naendelea. Sasa tumekaa pale ule mji,
Ukaambia usubirie kula maziwa ya ngamia.
ewa, na walinipa chakula kwa kweli, walinikirimu. Walinilazimisha pale, tumekaa kama wiki au zaidi ya wiki. Walinilazimisha wakasema, kesho Ijumaa, kesho kutwa utazungumza msikitini. Watu wanaenda wanasali na bunduki, watu wanasali msikitini na bunduki, amani hakuna. Sasa juzi nakumbuka nilizungumza hii story kwa kidogo tu, Msomali mmoja akanipinga. Unajua kazi yetu sisi wa Afrika na hasa sisi Waislamu tumekuwa kila mtu analosema ni uongo. Sasa mfano nidanganye ili iwe nini?
Kwa nini wadanganyie Wasomali?
Nipate nini kwanza nidanganye hii story? Kwanza inanisaidia nini mimi? Napata bei gani nikisema uongo? Ni kwamba tumekwenda watu wanasema uongo, hawezi kusali na bunduki. Wallahi watu wanasali na bunduki msikitini. Watu wanasali na bunduki ndani ya msikiti. Na hali ni mbaya. Umenisikia shehe wangu? Hali ni mbaya. Watu wanauana. Anasema wewe uongo, hamkukuta mtu anakufa. Tumepita barabarani watu wanakufa.
Ni unyama.
Ni unyama, watu hawana, wako jangwani, wengine hata chakula hawana, mtu anakufa, mtoto anakufa na mama anaona. Sasa mtu unabisha, mtu unabisha nini shehe?
Nakufa kwa njaa.
Unajua kuna vitu wengine Waislamu tunapovisikia tuvifanyie utafiti, tusicomment comment za kutukana tu watu. Shehe, hii story ni ndefu sana. Naomba watu waweke part 1 na part 2. Naomba mfanye hivyo.
Sawa.
Tumekaa pale Wasomali wakaniambia tutakupa mke wa Kisomali ukae hapa. Uwe Alshababi. Nikamwambia mimi na sukari. Mmoja akasema iko dawa ya kisuna, tutakupatia sukari itakwisha. Nikamwambia mimi na accident, nilivunjika mbavu, mikono, miguu, siwezi kukimbia jeshi, kuwa jeshi. Wakaniambia utakuwa nyuma ya mujahidina, una support mujahidina, hautakuwa na front, utakuwa nyuma unasaidia mujahidina.
Au walikuwa wanataka uungane nao?
Niungane nao.
Okay.
Tukavutana sana mpaka yule mmoja akasema, mwacheni bwana, mwacheni, msimkalaishe. Jambo la jihadi ni hiari ya mtu mwenyewe.
Okay.
Basi nimebaki siku mbili naondoka, wakaniweka shula ili niungane nao zaidi. Mimi nikagoma. Baadaye wakaniambia unaweza kukaa huko huko Kenya ukawa ajenti wetu sisi, wallahi takupa tu pesa. Nikamwambia walinipenda tu.
Walikupenda.
Nikamwambia hapana, mimi nitafanya kazi ya Mungu kwa kuhubiri dini, sio kwa kuua watu. Na hii ndio tunaambia Watanzania, haya mambo wasifikiri tunazungumza kwa kutisha watu au Amani ni kitu muhimu sana. Uvumilivu katika mambo ya kidini ya kisiasa ni kitu muhimu sana.
Mapenzi ya nchi yako ni kitu muhimu sana. Usifikiri mwisho wa umri wangu ndio dunia inakwisha. Mwisho wa umri wangu dunia sio mwisho wa dunia. Hebu fikiri toka wamekufa kina Nyerere, au toka amekufa babu yake Nyerere, toka amekufa babu yake Mzee Ali Hassan Mwinyi, babu yake, mbona nchi bado inaendelea? Ichukulie Tanzania miaka 200 nyuma ilikuwaje na sasa ikoje? Kwa nini uichome kwa matamanio yako ya kutaka ubunge au urais au kumdharau yule Mkristo anastahili kuuawa, yule Muislamu hana haki? Why? Bana, nikamwambia mimi naondoka. Walinipa kijana mdogo sana niondoke naye, eti wa kunilinda. Mbele kulikuwa na ngome ya gari za beria ya Ethiopia. Kuna mji mmoja tumeukuta waliuchukua Alshababi, jeshi la Ethiopia likaja likawafuruta.
Yaani mji mzima wameuteka wenyewe Alshabaab,
Wana miji
wanaumiliki wao wenyewe.
wanaumiliki kama vile Morogoro wanamiliki, hamuingii. Anayepita analipa kodi, anaacha pale pesa.
Sawa. Sasa shehe, kwa leo tuishie hapa.
Nakushukuru.
Tutakuja wakati mwingine kuzungumza kwa urefu na kwa upana, watu waendelee kujifunza kupitia hizo harakati zako za kuipambania dini.
Nashukuru. Mimi niwashukuru sana, nikushukuru wewe kwanza, nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa pumzi na kuyasema haya.
Sawa.
Nikushukuru na wewe binafsi, na niwashukuru wa Tanzania wasiache kutu subscribe, comment, kulike na kushare channel hii tukufu, na mtapata mambo mengi.
Sawa sawa. Sawa.
Ninachosema uzalendo kwanza, amani, kwa sababu hata dini inafundisha uzalendo na amani.
Kwanza. Kwanza. Kabisa.
Usilazimishe tu upate cheo, akipata yule ndio umepata, sio lazima. Na tupunguze roho za husda, kisokorokunyo, roho mbaya. Kwa nini? Kwa nini huyu? Mungu ndo kataka, mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Hivi vyeo ni Mungu ndo anatoa, shekhe. Wewe toka unazaliwa Mungu alishaandika kalamu, wewe utakuwa journalism, utasoma uandishi, utafikia kiwango hiki. Unaweza ukasikia sasa hivi baada ya mwaka miwili na kusikia huko BBC, na kusikia huko Deutsche Welle, na kusikia huko Germany, na ninakusikia huyu dogo aliwahi kunihoji, ndiye Mungu. Ninakuja kusikia yule dogo bana amegombea urais wa Tanzania, amekuwa rais. Kukufikia ndio shughuli sasa. Na baki yule kijana aliwahi kunihoji, nikimfikia yule atanitengenezea maisha. Mungu ndio kataka. Nani alijua Samia atakuwa rais? Hivi watu hata hizi akili za kibinadamu haziwapi? Nani alijua?
Hapana.
Watu wote walijua rais wa nchi ni Bernard Membe au Edward Lowassa. Au labda ukumbuki shehe. Watu wote walikuwa wameelekeza masikio yao huko, Mungu kamleta Magufuli. Baada ya Magufuli Mungu kamchukua, kamweka Samia.
Ni makusudio yake Mungu.
Makusudio ya Mungu ufanye analolitaka, na hata wewe kwa sisi Waislamu akida yetu sahihi na tauhidi iliyotukuka na ucha Mungu, linalokufika na linalokukosa ni mpango wa Mungu. Wallahi wewe huwezi kuniua mimi ila kwa idhini Mungu atake. Hata kama sio kwa idhini ya Mungu, lakini Mungu kataka kuacha uniue iwe mtihani kwako.
Ameruhusu hilo.
Ukitaka kuniibia mimi, sio Mungu anakusaidia uniibie, ni shetani, lakini Mungu anaacha uibe. Katoa njia mbili, ima shakila wa ima kafura. Kushukuru au kukufuru, chagua njia ya kukufuru. Mungu anaacha ufanye ili uende motoni. Mungu apeleki mtu motoni wala Mungu apeleki peponi. Moto na pepo utaenda mwenyewe. Sikaweka pale wazi shehe. Watu wanapata shida ya nini? Hivi vitu Mungu kaviweka pale viko wazi. Kila mmoja achague. Kwa hiyo unapoenda kuzini wewe Mungu ameandikia uzini. Mpaka useme mtihani bwana Mungu mimi nimeandikiwa zinaa, uandikiwa uzini. Ni akili zako Mungu alivyokuelekeza, unaacha unafuata matamanio. Mimi nikushukuru sana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Dakika.